Siku chache zilizopita Diva the Bawse alipata ajali ya moto kwenye apartment yake. Leo ameshare ujumbe kuhusu ajali hiyo na kile ambacho kinaendelea, akielezea kwamba hali yake kwa sasa bado si nzuri, bado anajisikia kama mtu ambaye anaumwa na bado ana mshangao mkubwa kutokana na ajali hiyo ambayo ilitokea siku chache zilizopita, ajali ambayo alihusisha na watu ambao wamekuwa wakimwandama ama maadui zake. Pamoja na ujumbe ambao ameuzungumza kwa njia ya video, ameandika pia akisema, "It's getting better." Nimesema asante, sijajibu comment zote au message na simu, but niseme asanteni sana. I love my people. Mungu awabariki sana kwa pole zenu na kila msaada. Tangu jana mafundi pamoja na TANESCO wamekuwa wakirekebisha apartment kujua maana chanzo ni umeme, lakini shukran kwa Mungu nina sehemu nyingine ya kuishi karibu. Naishi na zaidi nalala tu, maana niko kama naumwa. Nina mshangao still kama niko hai, maana umeme ni hatari sana, nimeogopa sana. Niko kwenye safari ya kupona kutoka kwenye uzoefu wa trauma mbaya sana. Simwombei mtu apitie hali ya kushuhudia moto ukiteketeza vyumba viwili, mlango ukiwa kwenye eneo la moto, huku hujui utatokaje, na kuruka kutoka ghorofa ya 5 hadi chini si jambo la kupona bila mkono wa Mungu. Nimekuwa nikifunga na leo ni siku yangu ya 3, lakini bado macho yangu yanahisi lile tukio. Nawashukuru kwa upendo wenu, kwa kunipigia, kutuma ujumbe, kuandika comments na kila kitu zaidi waliokuja niona. Najua Mungu ana mpango mzuri kwangu. With these trials and tribulations, I'm so survivor. Hajawahi kuniacha. Amina. Hicho ndicho ambacho amekiandika Diva the Bawse. Kama ambavyo nimesema pale mwanzoni kwamba siku kadhaa zilizopita, siku 3 almost zimepita baada ya ajali ya moto kuteketeza nyumba ambayo alikuwa akiishi. Na baada ya ajali hii Diva the Bawse aliandika pia kutoa mawazo yake na kusema kwamba yote hayo yanasababishwa na vita ambayo iko wazi na mtu ambaye amekuwa akitafuta kumwangamiza. Diva aliandika, alisema, "Jamani, nina vita kubwa iko wazi, kuna mtu ananisaka kuniangamiza, huwezi hata kumdhania. Nia ni kuniondoa kwenye hii dunia, ila Mungu yu mwema. Majanga yanapita na kuwa mzima, hata uwe mjinga kiasi gani. Ni wake up call, everything imetokea baada ya kumaliza kusali, nikijiandaa kulala nikiwa nimetoka kuoga, a day after gari yangu kutoka garage kwa ajali. Mtu huyu ni hatari na ana roho mbaya ya giza, mwanamke ambaye Mungu tu atadili naye. Licha ya kukaa kimya na kumwomba Mungu, amenipa nafasi ya kumuona hata kwenye ndoto mwanamke huyo na anayofanya. Licha ya kuambiwa kuhusu yeye, lakini nilisema Mungu atadili naye. Si yeye peke yake, kuna mwanaume pia anayepambana usiku na mchana kuniangamiza. Wachungaji, masheha, asanteni kwa kunifungua. Na hisi nastahili kushare hii story, kumshukuru Mungu kwa kweli. Mnajua, mnaona majanga si ya kawaida, na kuna kundi la watu wanahangaika sana na mimi, lakini Mungu yu mwema, ananilinda. Mimi nasali sana kuliko kawaida au mtu anavyoweza kudhania. Ukiona nimeongea ni sababu mtu huyu kapania au watu wamepania, na Mungu atamwonyesha. In a week nimepata ajali, nimeumwa na jana moto umewaka. Naona I was so scared like what, why mnapenda sana njia za kumaliza wenzenu? Yani maana si hali ya kawaida. Mungu ananipenda sana, nitaishi, ninauona ufalme wake, maana katika haya yote ameniokoa Mungu wangu. Lakini Mungu amesimama na mimi wiki hii, nimetupwa kwenye janga la ajali, na zaidi usiku wa kuamkia leo kwenye moto. Sikuwa peke yangu, nimekuwa nikifanyiwa maombi na mashehe na watumishi wa Mungu wa pande zote, imani zote, wananipambania sana wenyewe, wanaamka na kuniombea. Nitatoa na sadaka kwa ajili ya hii. Asanteni kwa upendo wa kupambana kuhakikisha nafutiwa roho ya umauti. Ninasema kwa imani, hakuna silaha iliyoundwa dhidi yangu itakayofanikiwa. Sijawahi fanya ubaya wa hivi, na nashukuru kwa ulinzi wake, nuru yake na pumzi ya uhai. Ninarudisha sifa na shukrani kwake. Hii vita si yangu, ni ya aliye juu, na nitaishinda kwa sababu ya Mungu wangu. Nimepokea simu na message nyingi sana. Kwa ufupi, mpaka sasa naona miujiza ya Mungu imefanya kazi. Huo ni ujumbe mrefu ambao aliuandika Diva the Bawse baada ya ajali hiyo, akisema kwamba kuna mtu ambaye amekuwa akimwandama. Na hapa nakuwekea video fupi ambayo ameizungumza hii leo akielezea kile kilichotokea na hali yake ilivyo kwa sasa. Una maoni gani? Niandikie hapo chini. Usisahau kusubscribe. Mimi ni Ibrahims.
Guys, kila alionipigia simu kunijulia hali, kwanza asanteni sana. It was the best experience. I would not like kumwish hata mtu apitie situation whereby you are inside na unaona vyumba viwili vinawaka moto and you don't know how you're gonna get out. Nilifanya tu ujasiri, ni Mungu tu tuseme, right? But regardless, It's very bad. Kwa wale mliokuja kuniangalia wengi, asanteni kweli, nyinyi ni marafiki wa kweli, mmepoteza muda wenu for me. I really appreciate. Thank you guys so much.